Kwanza nitasema ilikuwa mechi kama mechi zingine na tulipoteza kutokana na mimi naweza sema ilikuwa ni unafanya mistake unafungwa. So vijana wangu nafikiri hiyo machi tulicheza kwa uangalifu na vijana walicheza vizuri, though mistake kidogo tu ni hali ya mchezo, naweza sema kuwa tulipoteza kutokana na mistake yetu wenyewe, na Yanga wakatumia hiyo chance waliyopata, hiyo mistake yetu wakatumia na kuweza kufunga. So tumejipanga sasa hivi tunajua ukifanya mistake utapanishiwa, na walitupanish kutoka mistake yetu, so tuko ready na ni mchezo kama mchezo mingine yote.
Asante mwalimu.
Kile tunaweza sema kuwa timu ilikuwa na run mbaya hapo nyuma, but I'm happy ukijaribu kuangalia kile ambao unafanya vijana at least nasema kuwa ni 90% nimeingiza kitu changu katika timu ile. Mimi husemaga Rome haikujengwa siku moja. Rome haikujengwa siku moja, na ndio vile pia in football nasema kuwa timu yangu hakuwa na kitu kitaingia kwa wakati mmoja ile haraka, lazima kuna process. There's a long process na ni journey ndefu. Kile nasema ni tunajua tunacheza nani, tunacheza na Simba, I mean Yanga. Yanga wana run nzuri pia, wamekuwa naweza sema hao ndio saizi wanaongoza ligi na wana rekodi yao pia kwa mechi kutokupoteza michezo yote kuanzia ligi ianze. So mimi na jeshi langu tumejiandaa, tuko ready na najua kuwa utakuwa mchezo mzuri. Yanga wanacheza nyumbani. Najua kile nitajaribu kuhimiza vijana wangu wawe very cautious, maana ukifanya mistake utakuwa punish. Same thing kwao. Na kile nasema ni mchezo kama mchezo mingine ile, though nawapatia ile respect yao, manake kucheza michezo karibu 15, 16 bila kupoteza, so ni mchezo utakuwa mchezo mzuri, na whoever nafikiri katika mechi ya kesho whoever atawin battle ya katikati ana uwezo mkubwa kushinda match. So mimi kile nakuja na vijana wangu tumekuja kutafuta hizo pointi tatu, sio hata moja, tumekuja kutafuta pointi tatu. Ikiwa mbaya wache ende draw, lakini nakwenda vitani, nakwenda kutafuta pointi tatu, nakwenda kichakani kutafuta, tunakwenda kuwinda. So nakwenda kuwinda nifanikiwe nipate mnyama kule, unaona. So yangu na vijana wangu tuko ready na najua itakuwa mechi nzuri, very entertaining match, na tutawapa mchezo mzuri bila shaka. Sitachoka, maana kila mara nimewambia mashabiki wangu kuwa wasiwe mbali na timu yao inapocheza, wawe karibu, wasimachie kazi peke yangu, na nafikiri ni jambo huwa nawaambia kila mara. So mashabiki whoever mahali pale popote walipo, especially wako Dar es Salaam hapa, ni vizuri waje kwa wingi, waje wasapoti timu yao, though itakuwa namba kidogo, maanake Yanga watamiliki uwanja wote kwa mashabiki. So wale wadogo watakaokuwa na waomba waje kwa wingi, waje waweze support timu yao na kuweza kuwapa wale vijana motisha, na najua bila shaka vijana wataweza kuangusha, vijana watawapa mchezo mzuri, na najua utakuwa mchezo mzuri kwa timu zote mbili.